Habari.
Mke wangu, nakuletea dada wa kazi.
Mbona dada wa kazi yenyewe ni mkubwa hivi?
Kulingana na hali yako uliokuwa nayo, nikaona nikuletee dada ambaye ni mkubwa kidogo, amezaa, ili aweze kukusaidia.
Sawa, lakini mimi na wewe hatujaongea habari za dada wa kazi. Alafu unaita dada wa kazi gani huyo? Amevaa pensi.
Ah, hilo sio na wasiwasi, atakusaidia. Atakusaidia, nimeona kwa ajili ya kusaidia hapa nyumbani. Usipate shida mke wangu.
Watoto wangu wako wapi?
Wewe sio mwelewa. Nakwambia sasa hivi ni usiku. Tokea kesho.
Hapa patachimbika. Nataka uniambie watoto wangu wako wapi?
Okay. Wako shule.
Mama wewe, zime data hapo kwa kushika hiyo simu. Jana umeniambia watoto wangu wapo shule, lakini hujaniambia shule gani.
Nimekwambia tulia Flora. Kila kitu kitakaa sawa.
Yaani ili kila kitu kikae sawa, lazima unipe haki yangu, unipe ninachostahili. La sivyo hapa baba patachimbika. Usinione hivi nimetulia. Dada. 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 Dada.
Samahani, jana sikukuuliza jina, hivi unaitwa nani? Kwani unaumwa?
Dada.
Yes.
Naitwa Flora.
Mimi naitwa Nasma, lakini mbona kama uko sawa?
Ah, hapana, nipo sawa kabisa. Najua unahitaji maji. Wewe ni bosi wangu bwana, usiogope kunituma.
Okay, asante.
Flora, umefanya nini mke wangu?
Hivi ushawahi kuvumilia njaa mbele ya chakula?
Namaanisha nini?
Nenda kamwangalie mke wako ndo utajua namaanisha nini.
Vipi mke wangu?
Nasikia tumbo linaniuma sana, afu nimeanza kubleed, sijui ni shida gani.
Una bleed?
Naogopa.
Umefanya nini mke wangu? Mbona noma sana?
Kwa hiyo wewe ulimwacha simba mlinde swala, alafu ukirudi umkute swala kanenepa. Inawezekana? Mbona bado hujasema? Bado unaweza.
Basi nimekosea nini mpaka unafanya yote?
Ni mimi nimekukosea nini mpaka unaamua kunisaliti ndani ya nyumba yangu na unanitambulisha mimi kama msichana wa kazi kweli?
Sawa, najua nimekukosea. Nataka niweke mpango sawa ili nikutafutie sehemu ya kuishi.
Wewe una akili kweli? Yaani unitafutia mimi sehemu ya kuishi wakati unajua fika hizi ni mali zangu. Mimi nimefanya kazi Uarabuni miaka 5, nimetumikishwa mimi na Waarabu. Nimejitahidi kwamba nilipe pesa zote nikutumie ili utengeneze kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya maisha yetu mimi na wewe, lakini leo nakukuta wewe umeoa kweli. Miaka 5 mimi nasota na Mungu wangu jamani.
Sasa mwanamke gani ndiye anaweza kukaa miaka 5 bila mwanamke? Mimi ni mwanaume, nitaweka mipango sawa, sina tatizo na mwanamke.
Kuanzia sasa sihitaji chochote, nahitaji mali zangu basi.
Mume wangu, mbona unaonekana kama una mawazo? Shida nini?
Nashangaa kwa nini unatoka damu kwenye kipindi hiki.
Iko tu kuna kingine? Maana Mimi naamini hii damu itakata tu. Mimi niko sawa.
Unataka nini?
Mali zangu.
Pia nitakupa. Sasa.
Hivi unajua mkate nimefunga uzazi aliyakuwa na mimba. Na hiyo mimba hatozaa milele kuleta masiara.
Kwa nini unafanya?
Jasho la mtu aliendi bure. Nahitaji mali zangu na wewe uondoke hapo na huyo mke wako. Umenielewa?
Mume wangu, mimi najua kwa nini una mawazo kiasi hicho.
Amna, ni mambo tu ya kiofisi yananichanganya.
Ni mambo ya kiofisi au ni mambo ya Flora na mali zake?
Flora ndio nilikwambia.
Najua kila kitu na nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Sasa utaendelea kuishi hivyo hadi lini mume wangu, wakati kila kitu kiko wazi kwamba hizi mali ni za kwake? Sasa utaendelea kuishi hivyo hadi lini mume wangu?
Wewe tunafanyaje mke wangu?
Inabidi tutafute sehemu ya kuishi ili tuweze kuishi kwa amani.
Flora, leo nakukabidhi hati zako za nyumba na mashamba.
Sawa, mimi sina shida na nyie. Pia naomba unionyeshe watoto wangu walipo.
Kuhusu watoto wako, nimeongea na mwalimu, mwezi ujao watarudi nyumbani. Lakini nakuomba ufungue mke wangu.
Sawa, hiyo haina shida.
Sisi tunashukuru kwa wema wako tangu tumeanza kufahamiana mpaka hapa tulipofika. Tunaomba pia utusamehe kama kuna sehemu yoyote ambayo tumewahi kukukwaza. Sisi tunaondoka.
Sawa, hiyo haina shida.
Safari njema.
Mume wangu, sasa tunaenda kuishi wapi?
Usiwaze, tutaishi. Mimi kulikuwa kuna nyumba nyingine nimejenga na nimeshaandaa mambo vizuri, tutaenda kuishi huko.
He? Kwa hiyo haya yote uliyajua mapema?
Sisi wanaume tuna akili za kujiongeza.